Kinachoendelea: vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Urusi inasema malengo yetu Ukraine yataweza kufikiwa kwa operesheni za kijeshi tu. Msemaji wa ofisi ya rais wa Urusi amesema malengo ya nchi hiyo nchini Ukraine yanaweza kufikiwa kupitia operesheni za kijeshi tu. Dmitry Peskov, msemaji wa ofisi ya rais wa Russia, alitangaza msimamo huo Jumanne katika mkutano na waandishi wa habari mjini Moscow na kubainisha kwamba nchi hiyo lazima ifikie malengo yake nchini Ukraine ambayo kwa sasa uwezekano wa kuyafanikisha ni kutumia operesheni za kijeshi tu, na kwamba Kiev haina budi kuikubali hali halisi mpya kabla ya kufikia suluhu kwa njia ya amani. Vita nchini Ukraine pamoja na athari zake zote za kisiasa, kijeshi, kiuchumi, kijamii na hata kiutamaduni viko katika mwezi wa 13, huku nchi za magharibi zikiwa zingali zinaendelea kutuma silaha kwa Ukraine. Hatua ya nchi za Ulaya na Magharibi, hasa Marekani, ya kuzidisha mashinikizo ya vikwazo dhidi ya shirikisho la Russia ni kuipatia kila aina ya silaha nyepesi na nzito serikali ya Kiev, sio tu haijasaidia kukomesha vita vya Ukraine, lakini pia imekoleza na kuchochea zaidi moto wa mgogoro katika nchi hiyo. Maafisa wa Russia na baadhi ya wataalamu na vyombo vya habari vya nchi za Magharibi wamevitaja vita vya Ukraine kuwa ni vita vya uwakilishi na niaba kati ya Magharibi na Russia. Serikali ya Moscow imekuwa ikisema mara kwa mara kwamba kupelekwa silaha za nchi za Magharibi huko Ukraine kutarefusha tu mzozo katika nchi hiyo na kuwa na matokeo yasiyoweza kutabirika. Kwingineko, jeshi la Marekani limedai kuwa ndege ya kivita ya Russia ilinasa propela ya ndege moja ya kijasusi isiyo na rubani ya nchi hiyo na kuifanya ianguke kwenye Bahari Nyeusi Jumanne katika makabiliano ya kwanza ya moja kwa moja kati ya madola hayo mawili tangu Urusi ilipoanzisha operesheni za kijeshi nchini Ukraine mwaka mmoja uliopita. Hata hivyo, Wizara ya Ulinzi ya Russia imetoa maelezo tofauti na ya Washington, huku balozi wake mjini Washington akisema nchi yake inalichukulia tukio hilo lililohusisha ndege isiyo na rubani ya MQ-9 ya Marekani na ndege ya kivita ya Russia ya Su-27 kuwa ni hatua ya kichochezi ya Washington ya kuanzisha chokochoko. Marekani huwa inaendesha safari za ndege za uchunguzi mara kwa mara katika eneo hilo na hadi sasa imeshaisaidia Ukraine kwa msaada wa kijeshi wa makumi ya mabilioni ya dola, ingawa haijajihusisha moja kwa moja katika vita kati ya nchi hiyo na Russia. Kwa mujibu wa Washington, ndege mbili za kivita za Russia aina ya Su-27 zilitekeleza kile Pentagon ilichodai kuwa ni kitendo cha kuikatiza kizembe ndege ya kijasusi ya Marekani ilipokuwa ikiruka katika anga ya kimataifa, na kuongeza kwamba ndege za kivita za Russia zilimwagia mafuta drone hiyo ya MQ-9. Taarifa ya Pentagon imeongeza kuwa baada ya takriban dakika 30 hadi 40, moja ndege hizo za kivita za Russia iligongana na ndege isiyo na rubani na kusababisha kuanguka. Hata hivyo, Wizara ya Ulinzi ya Russia imekanusha kuwa ndege yake ya kivita iligongana na ndege isiyo na rubani ya UAV na kubainisha kuwa droni hiyo ya Marekani ilianguka baada ya kufanya kile ilichokiita upindaji wa ghafla. Taarifa ya Wizara ya Ulinzi ya Russia imeongeza kuwa ndege hiyo isiyo na rubani iligunduliwa karibu na peninsula ya Crimea ambayo Moscow iliiunganisha na shirikisho la Russia kutoka Ukraine mwaka 2014. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko ni kwamba bilionea wa Marekani Ken Griffin amesema uchumi wa nchi hiyo sasa hivi umo kwenye hali ya kuporomoka kufuatia kushadidi mbinyo wa kifedha uliosababishwa na sera zake mbovu. Benki Kuu ya Marekani ilitangaza katika taarifa wiki iliyopita kwamba imeuza baadhi ya nyaraka za thamani kwa hasara na inapanga kuuza hisa za dola bilioni 2 na milioni 250 ili kufidia hasara ilizopata. Mbali na wateja wa kawaida, uamuzi huo wa Benki Kuu ya Marekani umewafanya wawekezaji mashuhuri pia kuuza hisa zao katika benki hiyo na kuondoa mitaji yao. Shirika rasmi la habari la Jamhuri ya Kiislamu la Iran IRNA imetangaza kuwa Ken Griffin, bilionea mkuu wa Marekani, amesema Marekani inapasa kuwa nchi yenye uchumi wa kibepari na leo uchumi huo unaporomoka mbele ya macho yetu. Griffin pia amekosoa uamuzi wa serikali ya Marekani wa kufidia hasara za amana zote za benki ya Silicon Valley SVB na Ilea Signature, ikiwemo amana zisizo na bima ambazo zina salio la dola 250,000. Kwa mujibu wa bilionea huyo wa Marekani, serikali inayofidia upotevu wa amani zote haina nidhamu ya kifedha. Muda mfupi baada ya kufungwa benki ya Marekani ya Silicon Valley, maafisa wa serikali kuu ya Marekani walifunga na kuzuia mali za benki ya Signature inayoshughulika pia na miamala ya sarafu ya crypto, na benki hiyo iliyoko mjini New York ilisajili mali zenye thamani ya zaidi ya dola bilioni 110 na amana za dola bilioni 88 kufikia mwisho wa mwaka 2022. Lakini katika siku za hivi karibuni, kama ilivyokuwa benki ya SVB, imekuwa ikikabiliwa na ongezeko la uondolewaji wa amana za wateja. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.